Naitwa Khatib Madata Mgeja, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mtiania wa kuomba nafasi kugombea nafasi ya spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimefika hapa leo tarehe 14 kwa ajili ya kutimiza haki yangu ya kikatiba, katiba ya chama chetu cha Mapinduzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 87, 84 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinatupa haki wanachama na Mtanzania mwenye sifa za kuwa mbunge kugombea nafasi hii ambayo iko wazi. Kwa nini nagombea nafasi ya uspika? La kwanza ni hilo la katiba, lakini la pili ni kuguswa na kutamani kutoa mchango kama kijana niliyelelewa na Chama cha Mapinduzi na kukulia ndani ya Chama cha Mapinduzi, niliyesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, nimewiwa baada ya kupata elimu yangu ndani ya nchi. Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya siasa, uongozi na mahusiano ya kimataifa, lakini nimepata bahati ya kusoma nje ya nchi. Nimesoma Norway, shahada yangu ya pili, na yote hiyo ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimewiwa kuja kuonesha na kutoa utumishi katika mhimili mwingine wa nchi. Kama kijana nimeona mengi ambayo natamani kwenda kufanya mabadiliko katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwezo wa kuliongoza bunge, nia ya kuongoza bunge na utayari wa kuliongoza bunge ninao tena wa kutosha. Yako mambo kama nchi, kama taifa, ukiangalia ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan, unaona namna gani kasi ya utekelezaji wa ahadi zake inavyokuwa kwa kasi. Sasa serikali inahitaji kuwa na bunge ambalo litamsaidia mama kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho amekusudia kuwafanyia Watanzania katika kipindi cha miaka mitano. Tunahitaji bunge ambalo litatafsiri kwa kasi ahadi za Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu kwa Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba leo nimetimiza haki yangu ya kikatiba, lakini mengi nyinyi mnafahamu, Chama cha Mapinduzi kitaendelea na mchakato wake mpaka hapo baadaye atakayepatikana mmoja kati ya wote ambao tutakao kuwa tumegombea, ambaye atakuwa mwanachama ambaye ataenda kupigiwa kura kushindanishwa na dogo. Chama cha Mapinduzi kama mnakumbuka, kimesema kupitia katibu wetu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba chama hichi kina hazina kubwa ya viongozi. Haya majina makubwa ambayo wametumikia taifa, wao wanao wanatimiza haki yao ya kikatiba, lakini kuwa mzoefu kwenye chama, kwenye serikali si hoja, na wote tuna ushahidi. Wakati tunapata uhuru mwaka 1963, baraza letu la kwanza la baraza la mawaziri, mnakumbuka viongozi waliokuwepo walikuwa ni vijana kama sisi. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza ni kutimiza haki yetu ya kikatiba bila kujali kuna nani mwingine anagombea. Unaweza ukawa ulishakuwa waziri, lakini kwa nafasi iliyopo sasa hivi na kwa namna ambavyo tunahitaji kuisaidia taifa, tunahitaji fikra mpya ambazo kimsingi zinatoka kwa vijana. Lakini mnakumbuka mama amesema vijana ni wakati wetu sasa tujitokeze kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi zinazopatikana katika taifa hili. Kwa hiyo wala msiwe na hofu, majina makubwa yalikuwepo, yataendelea kuwepo, lakini tunahitaji watu wenye mawazo mapya na ni vijana ambao tumesomeshwa na kukulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa leo kwa kweli nimetimiza hilo, na washukuruni sana, asanteni sana.